Hosea, na sina mambo mengi, hata ukisikia hivyo ninaweza kuifupisha sana. Kuna mmoja alizaliwa, alikuwa anaitwa Lo-Ami. Lo-Ami. Lo-Ami anasimamisha watu ambao si wa Mungu. Andũ matarĩ a Ngai. Wewe unaweza kuwa Lo-Ami? Eh? Andũ matarĩ walizaliwa. Na Mungu atusaidie katika kizazi hiki kusiwe na Lo-Ami ndani yetu.
Amen.
Mwingine kwa lugha ya Kigiriki, kuna mwingine aliitwa Ruhama.
Eh.
Ruhama. Sasa watu hawa ama situation, wachana nayo, wewe inue kichwa tu, utaenda kutafuta baadaye. Ndio ni catch up kile nataka kusema. Ruhama means ni watu ambayo wanahurumiwa. Nĩ andũ maiguagĩrwo tha nĩ Ngai.
Amen.
Lo-Ami ni watu wamekataliwa.
Mm.
Lo-Ami ni watu ambao hawatakikani, hawana huruma. Lakini Lo-Ami nĩ andũ maiguagĩrwo tha, tha cia Ngai.
Nĩguo. Yes.
Hui Mwathani, ndeithia hunjĩrie andũ aya twekũigũciara maciaro in the month of September.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiki ni kikundi ambacho nikiguagĩrwo tha.
Yes.
Amen. Hata wakati ambapo ghadhabu za Mungu ziliinuka sana juu ya Israeli, kuna watu walihurumiwa.
Amen. Amen.
Kuna kizazi yeye akiwa juu mbinguni anapowaangalia anawahurumia.
Ndio. Yes. Amen.
It was made. Leo tuliambiwa mambo matatu. Nadhani si ile ya president. Na hata mimi nataka kusema mambo haya matatu. Hawa watu ambao ni Lo-Ami na Ruhami, Umomo Ruhama, moja ni wa huruma na moja amekataliwa. Lakini wanazaliwa. Nĩ gũciarwo tondu ya nda ya maitũ, nda ya maitũ. Mugaga yuaga mũthamaki na mũici
Na mũici na mũrogi.
Amũhunjia.
mũthamaki. Mũtiga mũthamaki no rũgaga na mũhunjia.
Ĩni.
Nĩ maitũ atwo nĩ araregera haha haha mũrogi. Amwĩra ĩhĩ to mũrogi we. Ona mũthamaki.
Umaga maitũ. Yeah.
Ane mfalme anasimamia mũhunjia.
Mũhunjia. Yes.
Amen.
Amen.
Wewe sasa uko wapi katikati ya watu watatu?
Mũthamaki.
Mũici, mũrogi, mũthamaki.
Mũthamaki.
Wewe hapa. Bwana asaidie sana.
Amen.
Hawa watu ni watu ambao wanahurumiwa.
Yes.
Kuna kitengo kingine tatatu kilizalika in the time of Hosea.
Ehe. Aya. Ah, yes.
Watu wengine generation inaitwa Ami.
Ehe.
I'm telling you, my brother, my sister, hata level ya mahubiri hapa itaenda level ingine.
Nĩguo.
Nilisikiza kuanzia Sunday.
Ndio.
Wale walihubiri kina Thuo na hata leo sijamuona. Na Charles. Na leo nikasikia mwalimu vile amefunza funza hapa, nikasikia ni different na ile ingine alisimama.
Ndio.
Ni ndoraga no ti guthima ndithimaga, ni ndoraga.
Ehe.
Ni ndora. Rĩu mũthĩ ndamũrehera ũhoro wa Aruami na gĩkundi kĩa mũico gĩtagwo Ami.
Amen.
Ami ni watu ambao wazuri, watu wa Mungu, andũ marĩ a Ngai, andũ marĩ a no maciarĩtwo rũciaro-inĩ.
Ngai.
Kwa hivyo ni vizuri kujua kwamba Mungu atusaidie kile ambacho tutaweza kuzaa, tutazaa nini?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka hapo imani zimeenda chini ama ziko sawa?
Ziko sana sana.
Lo-Ami watu wasio na wasiohurumiwa, wasio watu wa Mungu.
Ndio.
Ruhama waliohurumiwa na Mungu.
Mm.
Ami watu wa Mungu.
Yes.
Hosea 1 mstari wa 10. Tena itakuwa ya kwamba hesabu ya wana wa Israeli itafanana na mchanga wa bahari usioweza kupimwa wala kuhesabiwa. Tena itakuwa badala ya kuambiwa, Ninyi si watu wangu, wataambiwa ninyi ndio wana wa Mungu aliye hai.
Mm.
Na wana wa Yuda na wana wa Israeli watakusanyika pamoja na watajiwekea kichwa kimoja, na watakwea watoke katika nchi hii, kwa maana siku ya Yezreeli itakuwa kuu sana.
Yes.
Yezreeli alikuwa mtoto bado wa Hosea. Biblia inasema ya kwamba and that time, sasa tumetoka hiyo kizao.
Ehe.
Sasa baada ya hiyo mambo yote ya kile ambacho kitazaliwa, inafika mahali sasa Mungu anasema akipitia nabii wake, Israeli wataongezeka.
Ndio. Amen.
Israeli na watakuwa wengi aingĩ muno.
Wataongezeka. Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ninawaombea muwe wengi sana katika familia yenu, katika boma mahali ambapo umetoka, kama mko wachache, endeni muongezeke katika uwezo wa Mungu.
Amen. Amen.
Na akasema ya kwamba hao, kile kinanifurahisha, usioweza kupimwa wala kuhesabiwa.
Hallelujah. Ehe. Ndio. Ehe.
Hey.
Niguo.
Yaani kile ambacho Mungu, ambapo nina imani ya kwamba ataachilia in the month of September, ni mambo ambayo haitahesabika.
Yes. Maingĩ.
Ngai.
Kwa wingi.
Hawakuhesabika.
Niguo.
Na Biblia inasema ya kwamba hata hawakupimika, matingiathimĩkire.
Hallelujah. Niguo.
Israeli na Juda,
Ehe.
baada ya kuinua mtumishi wa Mungu Hosea kwa ghadhabu za Mungu zilizokuwa nyingi sana, na kukazaliwa mambo ambayo alizaliwa, akazaa watoto na akawaita hiyo majina, akielekezwa na Roho Mtakatifu.
Ndio. Eh. Ndio. Eh.
Alizaa mpaka Ami Yezreeli, na time ikafika sasa akasema upungufu wao hiyo itasahaulika, hawatahesabika, matigatarika, mũroaga gũtarĩka nĩ ũndũ wa ũingĩ wa Ngai.
Mm. Amen. Niguo. Nĩ ũingĩ. Wa irathimo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuzaa kwenu, kunawiri kwenu kusihesabike.
Ehe. Amen. Hallelujah.
Yaani wema wenu, kama huu wema ambao umeleta vitu hivi.
Yes, Lord. Nĩguo ma.
Ninapoenda kumalizia wapendwa, maana nataka kuombea kina Ami leo.
Eh. Yes.
Ami ni andũ a Ngai, ni ciana cia Ngai.
Nĩguo.
Hao hakuna wakati ambapo wanaisha.
Aha.
Jina la Bwana liinuliwe. Na Biblia inasema ya kwamba hao ambao walio wa Mungu, the stage ambayo Bwana atufikisha ni ya kwamba hatutahesabika.
Amen. Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu wakati moja, wakati nilikuwa naishi kule chini Karen West, alikaa imani na Roho wa Mungu hadanganyi. Watu wakamiminika ushirika huko chini, wengi sana kwangu. Na tulipomalizia ibada, nikafika imani, nikamwambia mtu ya kwamba leo tulikuwa pale nyumbani na tumemaliza ushirika, nikirudisha vitu za wenyewe, hema na nini. Aliniambia vile Roho alisema nyumbani ati kuna watu wamekaa barabarani wamejaribu kuhesabu watu wa Mungu. Akaniambia na mdomo wake ya kwamba tuliona vitambaa tukajua ni ushirika, lakini watu wale wameteremka hapa hawangehesabika. Amina.
Amen.
Sinizungumze kitu Peter.
Eh.
Kuna watu wamesamoniwa na shetani.
Eh.
Eh?
Eh.
Si wahesabu kwa sababu ya mazuri, lakini wataka kuhesabu gutigarite igana.
Yasha. Ajue ni idadi ngapi. Haya.
Bwana asifiwe sana. Na anaweza kuja katikati yetu na tusifu na tuwe pamoja na yeye, lakini yeye ni kuhesabu, ni kuangalia.
Eh. Agũtara. Haiya, iya, na ithuĩ no kũina.
Wakati ambapo wewe unadansi na unasifu, yeye amesamoniwa kuhesabu.
Kuhesabu.
Kuna mahali hesabu inapelekagwa.
Eh.
Na time comes, Hosea akaambiwa, huyo mtu aliniambia na mdomo wake kwamba tumejaribu kuhesabu wale watu wameteremka hivyo, wengine na motorbike, wengine na mahali palifurahisha alisema wengine walikuwa na vitambaa, kwa hivyo wamama ndio walikuwa wengi.
Eh. Ndio. Tukashindwa. Eh. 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 Amen. Amen.
Lakini hawakuhesabi
Hawakuhesabika.
level ya Mungu. Wakati ambapo yeye anahitaji kupeleka watu level yake, kuna mahali unafikaga hata Baraka zinashindwa kuhesabika.
Ndĩthimĩkaga. Nĩguo. Amen. Gũthimĩkaga rĩtwa rĩa Jehova.
Haleluya. Inajaribiwa kuhesabu, wale wamesamoniwa kuhesabu
Nashindwa.
wanashindwa. Amen.
Amen.
Sasa watu wameambiwa kwamba hawatahesabika na hawatapimwa. I prophesy katika uwezo wa Mungu.
Eh. Nĩguo.
Mungu aliyetumia Hosea in that time na akabadilisha hasira zake.
Ehe, ona hata sasa.
Waisraeli na Juda walipotazamwa hawakupimika.
Oh. Ndio. Amen.
Yaani kipimo walikuwa wanapita.
Eh.
Yaani kilo kilo badala ya ipime inaguza chini.
Wanaangusha kwa uzito.
Haipimiki. Idadi yao hesabu haikujulikana.
Amen.
Anasema ni zaidi ya mchanga.
Eh.
Hivyo ndivyo Mungu anahitaji kuzaa.
Amen.
Anahitaji Ark of Apostle, endeni mkazae.
Nĩguo. Amina.
Ndani yenu enendeni mkazae.
Hallelujah.
I prophesy in the month of September.
Oh Lord.
In the name of Jesus.
Yes.
Watoto wenu wazae.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Nuri ingĩkena andũ ake, nuri ingĩkena kana ka Ngai.
Amen. Ehe.
Yaani ninakuta kibiko zile nyumba ambazo umejenga za kukodisha, haijalishi wapangaji ni wangapi.
Nĩguo ma.
Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra ma mũthenya ũmwe wa kana ka Ngai nĩ ũgatuĩka landlady.
Eh.
Ma nĩ ũgatuĩka.
Amen.
I say it again, nĩ ũgatuĩka.
Ehe.
Hallelujah.
Amen.
Nikuje nifungue nyumba za watu hapa, walikuwa wapangaji, lakini sasa Mungu amewafanya haihesabiki.
Ehe. Ndio. Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama kigosho tunaibaga haiwezi kuhesabika, ni irathimo cia Ngai tu.
Eh.
Ya kwamba hata kupimika haiwezi
Asha. Pimika.
kupimika. Na naomba Mungu wa mbinguni atusaidie, hata wale ambao hupika upakometa wakikuja mashini zao zinagoma. I thank God kuna this week.
Eh.
Kuna this week kuna kanjo walikuwa wametembea Ngong.
Eh.
Wale watu wanatumia ratili. Unajua kuna mahali tunaenda na mama Gadesha. Na Gadesha doge moya ananiambia na hiyo nyama ukilinganisha na mia mia mbili. Kuna mahali
Ameguzwa.
kuna mahali kanafinywa.
Eh, kaunti.
Andũ a ratiri mwĩkuo mũrĩ ahonoku. Ratiri rorai. Ciana cia Ngai cia Ark of Apostle rorai ratiri. Turorerei tu. Twamũthaitha. Unajua tunaweza fika mbinguni. Tunaweza fika mbinguni. Nataka kumaliza, ni wakati wa kuzaa. Nataka watu wapate uchungu. Tukifika mbinguni tukiwa kwa laini fulani wa fulani, simama. Mambo yote ulikuwa mzuri na kiroho ilikuwa sawa na hata kutabiri ilikuwa sawa. Na naona ulikuwa na duka mbili. Lakini kuna mahali ambapo rati si tunaombea mpaka kina Shethi ya kwamba hakuna hali ya kuchanua mchanga. Unajua mimi nimefanya hii kazi, nilikuwa supplier si broker. Na nilikuwa nimejua kwamba kuna mahali wanafikaga wanamwagilia maji. Neremba ile wewe mwega. Mchanga inamwagiliwa maji hivi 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 hivi.
Fresh.
Kuna maundu mangĩgiria tũciare, nĩ mũndũ ũrĩa kwaria rĩu.
Eh.
Kuna mambo inaweza zuia tuza.
Tuzae.
Ratiri nĩ twarĩkana nĩ mũgũtũrera.
Eh.
Andũ a mũthanga mũtigatũitĩrĩrie mũthanga maĩ.
Eh, nĩguo.
Hunjie kana ngirie hau.
Endelea.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Na Mungu wa mbinguni asaidie tuzae.
Amen.
Now my brother, my sister, because of time, Hosea 10 mstari wa kwanza.
Yes.
Irauga atia?
Nasema
Nasemaje? 10 ni mstari mmoja.
Hosea 10.
Mstari wa kwanza. Mungu anafananisha sasa na Israeli ambao ndio tunazungumzia mazao yao.
Israeli. Eh.
Sisi tuo tũraria ũhoro wao.
Ndio.
Kuzaa kwao ama kuongezeka kwao wanafananishwa na mti wa mzabibu.
Eh.
Tathoma.
Inasema hivi.
Ithoma tu. Nakuona Gĩkũyũ nĩ kĩega.
Inasema ya kwamba 10 Israeli ihana ta mũthabibũ mũrũrũ mũno ũrĩa ũciaraga maciaro maguo, na ta ũrĩa maciaro make maingĩhĩte-rĩ, no taguo maingĩhĩtie marutĩro make ma
Nĩguo. King James Version.
igongona.
Nwakinyia ndũmĩrĩri.
King James Version, English Bible.